Karibu nyumbani mwa Bwana. Mwangalie wa kulia na wa kushoto, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuanza ibada yetu, tunaenda kumwabudu Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 66 mstari wa kwanza unasema, mbinguni ndiko kiti chako cha enzi kilipo, duniani ni mahali pa kuweka miguu yake. Tutamfanyia kitu cha namna gani? Ama tutamjengea nyumba ya namna gani? Lakini anasema moyo unaotetemeka usikiapo sauti yake ndio moyo anaoangalia, kwa sababu vitu vyote amevifanya kwa uweza wake, vitu vyote amevifanya kwa mikono yake. Tutampa kitu gani zaidi ya dhabihu za sifa mbele zake? Bwana Yesu asifiwe. Nenda kamwambie Mungu, sina cha Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie apate wokovu. Haleluya! Unaweza ukapiga makofi mengi kwa ajili ya Bwana Yesu. Unaweza ukamshangilia kwa ajili ya hiyo neema aliyoiachia msalabani. Unaweza ukaongeza tena makofi kwa ajili ya Yesu. Yeye ameachilia damu yake kwa ajili yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine wa kumsifu Mungu. Karibu Praise, tuendelee kumsifu Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza makofi kwa Yesu. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Ni siku nyingine ambayo tunapaswa kumwabudu Mungu na kumsifu yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama una amani unaweza inua mkono wako juu namna hii. Wakati ukimpigia Yesu makofi na vigelegele. Sijasikia vigelegele akina mama. Haleluya.
Huko kwa Baba. Kweli tutasalimiana huko mbinguni.
Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tuna Yesu, Yesu, Twende kucheza kwa Yesu. Shangwe nyingi kwa ajili ya Bwana Yesu. Kama una kitambaa chako hebu kishike namna hii, alafu kizungushe namna hii. Zungusha tu hata mkono wako. Twende namna hii. Twende. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawaelewi Mungu amewatendea nini. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kamata kitambaa chako tunapoenda kumalizia. Kamata tu kitambaa chako. Kama una kitambaa zungusha tu mkono. Kama huwezi utatoka hapa mbele. Haleluya. Haya, tuzungushe tu namna hii. Twende tu namna hii. Mpaka nione wote tumefanya namna hii. Twende, twende, twende. Hey, hey. Twende 1, 1, 1, 2, 3, twende. Twende wote. Bado sijaona, twende. Twende. Twende, twende. Yesu, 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 Yahweh, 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 Yahweh. Cheza tu kwa Bwana Yesu. Huku pia unarudi kwenye kiti chako. Haleluya. Vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako Yesu anakupenda. Mwambie tena Yesu anakupenda.
Yesu anakupenda.
Kama hajasikia mwambie tena Yesu anakupenda. Alafu nisikie kelele nyingi. Haleluya. Ni wakati mwingine wa kumtolea Bwana. Haleluya. Naomba dada hapo tuombe kwa ajili ya matoleo.
Tuombe. Lihimidiwe jina lako Mungu uliyeketi juu sana. Asante Bwana kwa ajili ya majira haya. Yesu, tumefanya ibada mbele zako, bado tunaendelea Mungu, lakini tunataka kuikamilisha ibada yetu kwa matoleo. Bwana, ninaomba kila mmoja atakayenyosha mkono wake kwa ajili ya kukutolea wewe ukambariki katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ukambariki ukamjaze alipopunguza katika jina la Yesu. Wote tuseme amen.
Amen.
Karibuni tutoe matoleo. Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona
Tunakushukuru, asante kwa ajili ya watoto wako Bwana, wamekutolea Mungu wa ajabu. Baba, ninaomba wakumbuke kwenye kazi zao, kwenye biashara zao, usiwaache wala kuwapungukia Mwokozi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Watu wote tuseme amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunapojiandaa kwenda kusikia neno la Mungu, naomba tusimame wote tukaabudu kwa ufupi, tumwambie Mungu hakuna kama wewe. Haleluya. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna, Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Hakika hakuna Mungu kama wewe, juu mbinguni wala chini duniani. Vinavyoonekana na visivyoonekana vinajua hakuna Mungu kama wewe. Wewe ndiye mtawala wa kweli, uliye mwema na mwaminifu katika vizazi vyote. Kwa utukufu wa jina lako ndivyo tulivyojitiisha watoto wako chini yako Bwana, majira na wakati huu unalituma neno lako zaidi sana, unalitazama ili upate kulitimiza. Asante Bwana, asante Yesu, asante Mwokozi. Wote tuseme amen. Amen. Mungu awabariki sana wana Mungu. Hongereni kwa kuwepo hemani mwa Bwana. Ni siku nyingine tena, siku ya Jumatano tarehe 7, tuko mwanzoni kabisa mwa mwaka. Ni majira ambayo kila mmoja ana malengo, au ni majira ambayo kila mmoja anapanga malengo. Bwana asifiwe sana. Lakini nishukuru kwa nafasi hii ya pekee niliyopewa, lakini niwashukuru na nyinyi sana mliohudhuria ibada hii. Mungu awabariki sana, kwa sababu hata ningepewa nafasi pasipokuwa na watu ni kazi bure. Kwa hiyo uwepo wenu ni mkubwa sana. Bwana asifiwe. Lakini niombe watu Asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Amena. Ni mwaka wa 2026. Ni tarehe 7 ya mwezi wa kwanza. Ni mwaka ambao kila mmoja anawaza kwamba mwaka huu nitafanya nini. Bwana asifiwe sana. Lakini kila mmoja ana majukumu. Lakini kila mmoja, yani ni wakati ambao ukiuangalia sana, wengi tunakuwa tunapanga lakini hatuoni mwelekeo wake, kwa sababu hatujui kitakachokuweko mbele yetu. Bwana asifiwe sana. Lakini watu wote tunamtegemea Mungu. Hakuna naye mtu mwingine anayetegemea kitu chochote. Anyway, siwezi kusema wote kwa sababu kuna wengine wana miungu yao. Amena. Lakini ninaamini tulioko mahali hapa wote tunamtegemea Mungu. Kama unamtegemea Mungu, mshangilie kwa makofi. Kanisa huwa hali mlango ule unaoingia hekaluni mwa Bwana huwa hauchagui mtu wa kuingia. Amena. Unaokusanya wote. Lakini Mungu ni Mungu achunguze mioyo. Anaijua hao wamekuja kwa ajili yangu, hao wamekuja kwa ajili ya mipango mingine, hao wamekuja kuniabudu, hao wamekuja kuharibu ibada. Mungu anajua. Lakini tunachoamini ni Mungu wa wote wenye mwili. Ni jukumu lako kujitengeneza, ni jukumu lako kunitengeneza. Bwana asifiwe sana. Ni mwaka ambao katika mtazamo wa kawaida kila mtu anatamani Mungu amwangalie. Bwana asifiwe sana. Sasa kama kuna mmoja wetu hataki Mungu amwangalie, anyoshe mkono juu. Ila kama unataka Mungu akuangalie, piga makofi na vigelegele. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu anawaangalia watu wote, lakini ana masharti yake. Bwana asifiwe. Yaani haimaanishi Mungu hakuoni, haimaanishi Mungu hakutazami. Au niseme hivi, binadamu unapofika sehemu unasimama unakitazama kitu, kipo kitu unachokitegemea pale. Amena. Aidha umesimama, kuna mtu umeona amepata ajali. Aidha umesimama, kuna mtu anafanya, yani kila unaposimama na kutazama, kipo kitu kinachosababisha usimame na utazame. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu naye ana watu anaowatazama zaidi kuliko mwingine, ambao mboni ya jicho la Mungu, yani hao watu ni kama mboni ya jicho la Mungu, macho yake. Yani wewe mboni yako ukitikisa hivi unafumba jicho, lakini Mungu mboni yake haifungwi. Yeye muda wote hao watu wanawaangalia. Sasa muombe Mungu mwaka huo wa kwako. Bwana asifiwe sana. Jicho la Mungu lisitoke kwako, kwa sababu kama jicho la Mungu halitatoka kwako, anakutazama, kuna vitu anatakiwa afanye, na hivyo vitu anavyotakiwa afanye, kwa sababu ni Mungu anayetuwazia mema, ninaamini anakutazama ili afanye mambo mema. Hakutazami kwa sababu ya mambo mabaya. Anakutazama ili afanye mambo mema. Bwana asifiwe sana. Na raha ya Mungu au tabu ya Mungu sio mwanadamu. Sisi hapa Yaani unaweza ukamwangalia mwenzio hivi, unavyomwangalia hivi unajua kabisa anachokiwaza ndani. Yaani kuna mwingine akikuangalia hivi unasema leo silali. Mwingine akikuangalia hivi ana lake huyu. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akikuangalia hivi anataka kufanya jambo jema kwako. Bwana asifiwe sana. Hebu tujifunze neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Isaya ile 62, 66, tuangalie mstari mmoja tu wa pili, alafu tutaenda mbele kidogo. Bwana asifiwe sana. Isaya 66 ule mstari wa pili anasema hivi: maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Bwana asifiwe sana. Kwa kawaida unaweza ukaliona kama jambo jepesi sana, lakini ni jambo gumu sana. Lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Naposema jambo gumu ni kutokana na mfumo tuliotengeneza wanadamu kumweka Mungu kama kitu cha ziada. Bwana asifiwe sana. Lakini ni jambo chepesi sana. Ukishamweka Mungu ni kila kitu kwako, linakuwa jambo jepesi sana. Bwana asifiwe. Anasema kwa mkono wangu ndio niliyovifanya hivi vyote, vyote unavyoviona chini ya jua, vinavyoonekana na visivyoonekana, milima, mito na vyote pamoja na wewe, yeye ndiye aliyekufanya uwepo. Amina. Kama amekufanya uwepo, amekuweka kwa makusudi. Kipo kitu anachotaka kutoka kwako. Anasema watu hawa ndio nitakaowaangalia, mtu aliye mnyonge. Sijasema uwe mnyonge mtu afanye lolote analotaka kwako, hapana. Bwana asifiwe sana. Watu wanaomtumainia Mungu, amena, ni wanyonge kinywani. Yaani hawa ni wale wanaosema basi, ila mashtaka yangu namwachia Mungu, mimi ni mnyonge. Yaani kwa wakati huo unanimudu, amena, unanimudu, unaweza ukafanya chochote na wakati wowote. Huo ndio unyonge wangu. Lakini nikitoka na mimi nakwenda kwenye mahakama yangu ambayo yenyewe sio nyonge, ila wewe kwako umenitazama mimi, ila hujamtazama niliyembeba. Yaani umenitazama nje, hujanitazama ndani. Nikitoka hapo na mimi nakwenda kwa yule ninayemjua, namwambia Baba, wameniona mnyonge kule, nataka leo uonyeshe jambo jipya hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hao ndio watu Mungu anaowatazama. Unajua, unapokuwa mtu umempokea Mungu, alafu mtu anakung'onga, unaanza kujibishana barabarani, para para para. Mungu anasema huyu ananijua. Hili jina la wokovu basi bora tumtoe au kama wengine, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa mipaka, alafu ni Mungu wa heshima, anataka kuheshimiwa. Unaposema mimi nimeokoka, anakubali kwamba wewe utakuwa kielelezo kila mahali unapokwenda. Hello.
Ukafanya unavyoweza. Tunakuwa wanyonge, lakini hatui kwa nyonge kwa ajili yetu, tunakuwa wanyonge kwa ajili ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Huyo mtu Mungu anasema huyu nitamwangalia, na hata niangalia kama unavyofikiri wewe. Amen. Unapopiga magoti pale unamwambia Mungu niko hapa, ndipo analeta jicho lake, anasema huyu ameniheshimisha pale, amewajulisha wanadamu kwamba kwa Mungu uko utaratibu, kwa Mungu upo ustaarabu, kwa Mungu upo utulivu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tushangilie tena Yesu kwa makofi na vigelegele. Lakini anasema mtu mwenye roho iliyopondeka, mtu mwenye roho iliyopondeka, roho ya kukubali. Amena. Yaani tunasema hivi, tuko imani wa Bwana, sisi wote tunaabudu. Amena. Roho iliyopondeka. Ibada mahali hapa wametutangazia kwamba ni saa 8 tunaanza ibada, lakini kuna mtu mwingine anaingia saa 9. Yaani mwingine mnatoka anasimama anaingia saa 9 ile mnatoka, yeye ndiye anaingia ili mumuone kwamba ulikuwepo, lakini hakuwepo. Sawa na wengine tuko hapa saa hizi lakini hawapo, kwa sababu tunamwamini Mungu. Labda niseme hivi, unatuona tuliopo hapa humu ndani, amina. Unaweza ukakuta aliyefunga simu ni wawili au watatu, wote wakitikiswa wanaminyia huku au wanatoka nje, wamepunguza sauti tu. Hizo ni roho za jiwe. Amina. Au tunazungumza wakati mwingine tunasema, Biblia inazungumza habari ya kutii. Mtu yoyote ambaye hajui kutii ana roho ya jiwe. Huwezi kuwa na roho iliyopondeka hata siku moja. Roho iliyopondeka ni ile inayokubali, yaani kwamba mimi si chochote, mimi si lolote. Hebu uchukue udongo, usichukue mchanga, uchukue udongo alafu ukiupeleka kwenye chekeche, ule unga ule, amina, ndivyo unavyotakiwa uwe. Yaani kwamba ukiinuliwa hivi unakuwa mwepesi, yaani unapeperushwa. Yaani uwe na roho ambayo inakubali kwamba mimi nimetawaliwa, mimi niko chini ya, ila usiwe chini ya majini wala mapepo. Amina. Uwe chini ya nani? Ya Yesu Kristo. Yeye ndiye anaangalia anapokuja kwako, anaangalia ndani yako umebeba nini. Akigundua ndani yako una roho iliyopondeka, uko tayari kusikia, uko tayari kufanya, anaanza kuambako, anaanza kutembea na wewe. Anajua huu udongo nikipanda mbegu lazima uliopondeka, ule ndio udongo unaostawisha. Kwa hiyo Mungu anapokuja kwako, anaposema nitaiangalia roho iliyopondeka, yaani kwamba najua akija kwako, akipanda, huwezi kupinga kuota. Kile anachokiweka ndani yako lazima kiote, kwa sababu ni udongo ambao mzizi ukipenya tu ule udongo unaacha njia. Yaani Mungu anapokuja kwako akisema kesho saa 1 uende sehemu fulani, akute saa 12 umeshaamka kujiandaa, alafu saa 1 anakuta umefika ile sehemu, anajua huyu wangu. Bwana asifiwe. Tulio wengi Mungu hatutazami Sababu mioyo yetu ni ya jiwe. Mioyo yetu imejaa kiburi, mioyo yetu imejaa kujiinua, mioyo yetu imejaa kujiona bora. Wapo watu wanajiona bora mpaka kwa Mungu. Halo, ndio. Wapo watu wanajiona yeye ni bora kuliko Mungu. Jaribu kuiponda roho yako, jaribu kuifinyanga finyanga. Yaani hapa mahali tulipo hapa, hiki ni chuo. Bwana asifiwe sana. Ninaposema ni chuo, nina maana hii. Ukija hapa Waroma utawakuta wanafundisha. Ukija hapa wa Sabato utawakuta wanafundisha. Ukija hapa Walokole utawakuta wanafundisha. Ukija hapa wa KKT utawakuta wanafundisha. Yaani wewe ni jukumu lako kubeba yale mafundisho, uwe chuo kilichokamilika. Wakienda huku huko, ukipelekwa huku huko, ukienda huku huko, hauwezi kushindwa kuota hata siku moja. Ukishindwa umetaka wewe. Ingekuwa dini ni moja hapa, ingekuwa dini ni moja, tungekuwa na watu wa aina moja. Bwana asifiwe sana. Sasa unachotakiwa ujue, wote tumeleta dini, lakini Mungu ni huyu. Na siku hiyo hutakuwa na cha kukwepa kusema mimi hizi sikusikia. Wewe ni Mroma, eh. John alikuwa haji pale kusifundisha. John Komba alikuwa anakuja, alikuwa anasemaje? Amina. Wewe ni Mbaptisti, eh. Kalimwai alikuwa haji pale, alikuwa anakuja, alikuwa anafundisha. Kwa nini umefeli? Unakuta huna njia. Bwana asifiwe sana. Hiki ni chuo. Kwanza wakati fulani mimi huwa nawaza sana kwamba huyo mtu aliyeyaona haya maono ya kwamba hata sisi tujue kwa kusema na watu wengi, alafu tumzungumzie mtu mmoja huyo ambaye kila mtu anamzungumzia, lakini kila mtu anamtazama kwa upeo wake. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nasema napenda mioyo iliyopondeka. Roho iliyopondeka ni roho inayosikia. Roho inasikia. Roho ikisikia lazima ifanye jambo. Lakini huwezi kupanda mbegu kwenye jiwe, itaota. Sasa sisi hapa wote tuchukue roho zetu tuziponde ponde ziwe kama udongo, kama Biblia inasema, na nyingine zilianguka kwenye udongo mzuri zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Sasa katika vile vilivyozaa wewe uwe mmoja wapo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini anasema anampenda yeye asikiae neno lake na kutetemeka. Yaani anataka unaposikia neno la Mungu, roho yako iliyopondeka lazima ianze kutetemeka. Ili neno limekuja kwa ajili yangu, ni jukumu langu kubadilika. Amen. Lakini ngoja niwaambie kitu kimoja ambacho watu wengi mnaweza mkawa tuna maswali mengi sana. Milango ya baraka ya Mungu huwa inafunguka yenyewe hata pasipo kuomba, ukipita kwenye njia zake. Yaani mtu mwingine naweza nikawa nazungumza hapa akawa nasema mchungaji amesema ni mwaka wa malengo, lakini mbona anatuambia habari hazileti malengo?
Si mwanadamu. Mungu unapokaa kwenye mstari wake, anaanza kufungua milango hata ambayo hujaomba. Yeye anaanza kuifungua, maana ajue vile anavyokuagiza viko ndani yako na unavitii. Bwana, sijui nisemeje, Mungu anisaidie sana. Yaani naweza nikaomba maombi mwaka, lakini kusema napiga maombi niseme Mungu nibariki, sijui wanashindwa wapi, nashindwa kuelewa. Lakini huwa najitahidi sana kupita kwenye maagizo yake, alafu nakuta milango yenyewe inafunguka. Amina. Yaani kama Paulo na Sila walipokuwa gerezani, walipokuwa wanamsifu Mungu, malaika alipotokea akampiga kwenye bega, akamwambia haya twende. Milango ilianza kufunguka bila kufungua. Wanakwenda tu, milango inaachia. Wanakwenda tu, milango inaachia. Ndivyo alivyo Mungu. Yaani unaposimama kwenye misingi yake, milango itake isitake itafunguka. Ni amri. Tunaweza tukakesha hapa mwezi mzima tukamwambia Baba tubariki, Baba tubariki, na asitubariki. Unaweza ukachukua wiki moja tu kumwambia Mungu, neno lako nimelisikia, ninaomba unipe nguvu, uwezo, ili nipite kwenye hii misingi yako. Unapomwambia Mungu nipe nguvu, wewe ni kila kitu kwangu. Yeye akikutia nguvu, alafu anakuta unakwenda kama maagizo yake, milango inaanza kufunguka. Vile vizuizi walivyoweka vinaanza kutoka vyenyewe bila kulazimishwa, vinaanza kukimbia. Yale waliotamka yanaanza kujifuta yenyewe. Mungu ni mwaminifu. Roho ya uoga sio roho ya Mungu. Mungu hakutumbia uoga. Bwana asifiwe sana. Na watu kwenda kuomba mbele za Mungu wasiamini kama Mungu atawajibu. Bwana asifiwe sana. Kuna kasehemu kamoja, ngoja nikumalizie hapa. Ngoja tuangalie hapa kasehemu kamoja kadogo sana, Kumbukumbu la Torati 10 ule mstari wa 12. Anasema hivi: na sasa e Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini? Hebu jiulize, Mungu wako aliyekuokoa, aliyekuweka mzima mpaka leo, wewe unajua anataka nini kwako? Umejiuliza kwamba Mungu anataka nini kwako? Hili ulilokuja hapa kulifanya ndilo Mungu analolitaka kwako. Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Anasema, na sasa Israeli, Bwana wako ataka nini kwako? Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote, na kwenda katika njia zake zote, kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Yaani yeye anataka umwabudu tu, na ukimwabudu yeye haya mambo yote yatajitengeneza. Yaani kama mimi mtoto wangu akisema baba ninakupenda, amina, au mimi nikamwambia mwanangu ninakupenda. Sasa mimi napeleka kwa Mungu, nikimwambia baba ninakupenda, baba cha kwanza anaanza kunichunguza, ananipenda huyu mtoto, anasema ananipenda, mbona anamwambia rudi saa 1 anarudi saa 6? Ananipenda kweli huyu? Hapana. Mbona Mwambia uzingatie masomo kwenye mtihani anakuwa wa mwisho. Unapokea barua za kusema yani mtoto wako anacheza huku shuleni mpaka wengine yani amekuwa ndo DJ. Alafu akija anasema baba ninakupenda. Wewe utamwangalieje? Si unajua anakudanganya. Amena. Lakini unapoenda mbele za Mungu, unapoenda mbele za Baba ukasema Baba ninakupenda, alafu akaona akakuchunguza akakuta yale ambayo unayatamka kinywani ndiyo unayoyatenda, anathibitisha kwamba ananipenda. Kwa hiyo kwa sababu amethibitisha kwamba anakupenda, anatenda. Sio wakati mgumu. Tunapata wakati mgumu kwa sababu yale anayoyataka Mungu kwetu sisi hatutaki kumtendea Mungu kwa sababu tunafika sedi wanamwangalia mchungaji kama ndio wanayemtumikia. Usimwangalie mchungaji, mchungaji ana mbingu ya kukupeleka, naye atahukumiwa. Wewe mwangalie Mungu. Bwana asifiwe sana. Mwangalie Mungu. Na unachotakiwa ujue, Mungu hampeleki mtu anayempenda kila sehemu akaabudu. Huyo sio Mungu. Bwana asifiwe sana. Na hili litawasumbua wengi. Mungu ana sehemu anazowaambia watu, wewe nenda. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu cha Torati anawaambia wana wa Israeli, anasema hivi: na hiyo sadaka ya fungu la kumi utakayokwenda kunitolea, usitoe kila sehemu, toa pale ambapo Bwana amekuchagulia. Pale Bwana ambapo kuchagulia ni pale ulipoenda kuongozwa sala ya toba kwa mara ya kwanza, ndio uzao wako. Sio, unanielewa vizuri? Yaani unaweza kukuta saizi hapa kuna watu hawana mchungaji, mtu mmoja na wachungaji 10, na hao wote wanawapelekea fungu la 10. Sijasema usipeleke fungu la 10, peleka, ila peleka kwa mchungaji wako. Leo liko kwa Frenki, kesho liko kwa Mwaliwaya, kesho kutwa kwa Mwaioja, Mtondo kwa Mwakilasa. Zile wakati mwingine unaweza ukafikiri unachukua baraka, ni baraka za kinywani. Amena. Yeye anasema kama kubariki nitakubariki, kama kuponya nitakuponya, na kama kulinda nitakulinda. Sio kila sehemu. Aidha Roho Mtakatifu akamwambia nenda sehemu fulani. Bwana asifiwe sana. Na nina kitu kimoja huwa napenda kukizungumza sana. Mimi huwa naamini hivyo kwamba kumekuwa na dini nyingi sana. Amena. Na watu wanaangalia udhaifu wa watu. Yaani kosa lako ndiyo manufaa ya mwingine. Amena. Mungu ninayemwabudu mimi, sijui ila naamini mimi, Mungu ninayemwabudu mimi, yeye huwa hanitumi kwamba nenda kaombe kwa fulani. Amena. Mimi naamini kwamba Mungu ninayemwabudu mimi huwa hanitumi kwamba nenda kwa Exaveri kamwambie Mungu amenituma nipe laki. Mimi huyo Mungu bado sijamthibitisha. Bwana asifiwe sana. Ila ninamwamini Mungu anayesema Exaveri, nenda kwa mtumishi kapeleke laki. Kwa sababu Mungu wetu si maskini na ni Mungu mwenye vitu vyote. Ninaamini nikienda mimi kwa Exaveri naanza kutoa maelezo, Mungu amenituma, amesema Exaveri hamjui Mungu. Mpaka Nichukue hatua kubwa kumsomesha hadi atoe hiyo laki. Jasho limetoka. Bwana asifiwe. Ila akimtuma Exavel kwa nenda kwa mtumishi kapeleke laki, atachukua. Akifika tutaona mimi bwana mtumishi, nimeleta hela hii. Mimi nasema ubarikiwe sana na Bwana. Sio bwana naomba Bwana Mungu amenituma. Hapo na mimi nakuwa namdhalilisha Mungu wangu. Bwana asifiwe sana. Hebu labda nikuulize wewe. Unajua nisije nikaribu tena kazi za watu. Unajua wengine ndio kazi zao. Kusema Mungu amenituma, amesema nipe shamba, mimi nilime. Huyo sio Mungu. Soma Biblia utajifunza. Mungu alikuwa na watuma, nenda kwenye nyumba fulani kapeleke chakula. Bwana asifiwe sana. Eliya alipokuwa anamkimbia Yezebeli, alipofika kwenye kijito akasema, hapa sasa nikae kwenye hii mti ni yani, akasema nife. Amina. Alafu Mungu anamtuma kunguru. Kunguru, we Eliya, mimi bado namuhitaji. Peleka mkate, peleka maji yako huko, peleka mkate. Eliya anakula. Leo hii, hebu kwa mfano leo unafika nyumbani kwako unaona.
Usimwache mmoja katika kusanyiko hili, hata wanaowawaza wao katika familia zao. Baba, ukatembee na mioyo yao, katembee na mawazo yao, katembee na akili zao, wafanye vile upendavyo Mungu, sio kama tupendavyo sisi hapa, vile upendavyo wewe Mungu. Tunajua ukitupenda wewe inatosha, kwa sababu wewe peke yako ndiye uliyetufia msalabani ili tupate uzima wa milele. Ni kwa utukufu wa jina lako Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, nimeomba na kuamini, amen. Mungu awatezi wetu, usimwache mmoja katika kusanyiko hili, hata wanaowawaza wao katika familia zao. Baba, ukatembee na mioyo yao, katembee na mawazo yao, katembee na akili zao, wafanye vile upendavyo Mungu, sio kama tupendavyo sisi hapa, vile upendavyo wewe Mungu. Tunajua ukitupenda wewe inatosha, kwa sababu wewe peke yako ndiye uliyetufia msalabani ili tupate uzima wa milele. Ni kwa utukufu wa